Tofauti tofauti. Ukigugo mfano kama pound, kwa mfano tutazungumzia mfano Uingereza hivyo wameweza lakini ukigugo Italy kinakuja bei nyingine, kwa hiyo inafuatana na website unaoguga. Kwa hiyo siwezi kuidentify kabisa kwamba bei yake itakuwa bei fulani, lakini kitu ambacho nataka kuambia, kile kiatu ni bonge la kiatu. It's original, very original shoes, first class kwanza. Kwa sababu ile kwanza nimepewa order mimi. Mimi kwanza mwenyewe hata idea kuleta kiatu nilikuwa sina. Mimi ni text mapema kwamba bwana kama nacho hapo. So, nakumbuka kuna mtu alikuwa anafanya biashara ambaye alikuwa na delivery, alikuwa anauzia hao viatu. Kwa end of the time akawa na post zile picha zangu, kuna siku akanitag kwenye Insta yake.
Okay.
Kwenye Insta. Kwa hivyo alikuwa akaja kunitext kwamba hiki kiatu unaweza kukipata. Yeah, nakumbuka siku akaniambia alikuwa anataka size 42.
Inakuwaje mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu katika exclusive interview nyingine tena. Leo niko na my brother Dangote, nimemtembelea hapa kwenye duka lake hapa maeneo ya Kariakoo. Kuna vitu vingi sana vya kuzungumza naye. Tunafahamu bana Dangote ni miongoni mwa wafanyabiashara wa viatu wakubwa sana hapa Tanzania. Ni mtu ambaye ana uelewa mkubwa sana na leo tumemtafuta tuweze kuzungumza mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo viatu wanavyovaa watu tofauti tofauti maarufu hapa Tanzania. Wengi wamekuwa wakisema kwamba vinakuwa ni feki na nini. So kuangalia nyuma ukaona namna gani ambavyo hapa ukizungumzia viatu unakuwa huna maswali ya kujiuliza. Ina maana majibu yote yale ambayo tunayazungumza hapa yatakuwa yamepata majibu. Hii hapa ni Bongo Plus TV. Make sure unaingia pale YouTube, Instagram, kote tunaonyesha kama Bongo Plus TV. Blaza, inakuwaje?
Kama kawa vipi?
Safi.
Shwari mwanangu, kwaje?
Umewaka sana.
Ah, mwanangu kawaida hiyo, unajua tena.
Hii imekuwa kama utamaduni wako. Yaani mara nyingi napokuwa na kuona waga kwenye swala la kodi, yani waga lazima ume dress vitu fulani hivi vya moto kabisa yani. Waga na cost kama kiasi gani hivi?
No, of course swala mavazi, unajua mimi sio mvaaji sana, lakini sidhani kama nyinyi mnakuwa mna appreciate the way naovaa, lakini most of the time kwa mimi sizingatii, ila naamini kuna mtu anazingatia sana kuhusu mimi ambaye anaitwa Cox dawa yao.
Okay.
Yes.
Oh, Cox ambaye tunamfahamu mshikaji fulani ambaye anatrend sana Instagram.
Yeah. Yeah, wewe basi ndo nafanya. Yaani ukiona na muonekano wote naofanya, basi ndo anakuwa mara nyingi anahangaikia swala hilo hapo.
Kwa hiyo hizi sifa zimwendee Cox yuko aliko kabisa.
Ah, zimwendee dawa yao kabisa, rais wa michano Instagram naitwa Cox.
Itabidi tumtafute bana.
Ah, hatari wana balaa kwenye upande wa kodi hivi. Mavazi makali nini, nguo yote kali. Usipopoa kwa Cox utapoa kwa nani? Sasa wengine wanauza hao. Ah, ndio hivyo mwanangu.
Hivi kwa mtu ambaye labda hafahamu, kuanzia cheni ulizovaa hapo, kofia na vitu vingine vyote hapa, ni kama kiasi gani imekosti kwa muonekano huu tu wa leo, siku ya leo?
Ah, mara nyingi mimi ni mwoga sana wa kupublish ambacho kitu ambacho nakuwa nimekitumia. Let's say unaweza uka publish kitu ambacho nimekivaa leo, mtu akajaribu kusummarize kwa akagundua kama ni kitu fulani, end of the time inakuwa sio nzuri kwa ajili ya security yangu. Lakini Cox anajua kila kitu. Yeah.
Okay, sawa.
Yes.
Bana, pengine tusiende mbali sana. Mimi nataka tuanze kuzungumza kwa masuala mazima ya viatu. Tanzania sasa hivi naweza kusema watu wameanza kuamka sasa hivi kutoka kwa kuwa wanavaa vitu ambavyo si vya original, sasa hivi watu wameanza kuvaa vitu ambavyo ni original. Tuanzie kwanza hapo. Pengine mnafanya vipi, mnatumia njia gani hasa kutambua hiki kiatu ni original, hiki sio original, inakuwaje kwenye
Of course katika upande wa kuangalia vitu original kuna vitu vili kuna vitu ambao kuna kwanza unavyotengenezewa kitu. Let's say kwa watu ambao tunakwenda tuna opportunity mara nyingi tunaenda kiwandani. Kuna way ambazo unawekewa material mezani. Kuna kitu inaonyesha kama leather, kuna nyingine itaonyesha kama ngozi yenyewe. Kwa hiyo utaambiwa katika hizi material tatu au nne unataka material ipi. So kwa kuangalia macho hivi, wewe ambaye sio mtu ambaye uko sana deeply na viatu huwezi kugundua, lakini kwa mimi nagundua, na bahati nzuri sasa hivi namshukuru Mungu, watu wengi wameweza kuamini kila ninachokizungumza kweli, wanajaribu kukiangalia na kukilinganisha kama kweli, kwa sababu kumwambia mtu hii original, hii sio original, mtu ukimpa elimu kidogo kidogo na anakuwa anaelewa kidogo kuhusu viatu. Yeah.
Kwa sasa hivi ukitazama sasa hivi kwa Tanzania, pengine ni kwa asilimia ngapi watu wanavaa vitu original? Asema hasa sasa wasanii wetu
Kwa wasanii, so of course kuna wanavaa vitu vizuri, lakini inaweza kama maybe asilimia nadhani 30 au 40 hivi kwa wasanii.
kwa Tanzania
Au wafanya asilimia 10 hivi au asilimia 5 kabisa.
ndio vinakuwa OG.
Yeah. Watu wengi sioni mimi watu wanavaa vitu vingi original. Lakini okay, wanajitahidi kwa sehemu, lakini sio wote. Naweza kuzungumzia kwamba wote wanavaa vitu original, maybe wanashindwa kulingana na cost, si unajua maisha yenyewe sasa, mtu maisha yenyewe hawezi kwenda vile unavyotaka, ni maisha kwa kasi.
Okay.
Yes.
Hii ni topic baadaye tutaizungumzia. Kwanza turudi kwenye kiatu cha kipa wa Yanga Djigui Diarra.
Kimetrend sana siku ya jana majuzi hapa, imekuwa like kama imeenda viral sana. Nikasema hebu bwana, kwenye kutafuta jibu sahihi hapa inabidi tukucheki Dangote aweze kutupa majibu halisi kwamba hii kiatu kweli kinachozungumzwa ni kweli ama ni watu ambao uelewa wao sio sawa. Kwa mimi ambacho nimefanya uchunguzi wangu, kitu kinaitwa Trainer Boss. Kwa pesa ya Tanzania kuangalia pale kinauzwa kama shilingi 350,000 na visenti hivi. Umeona, nikasema ngoja nikucheck kwanza wewe kwa upande wako. Kile kiatu ni kweli sio OG ama kama vile watu wengi walivyokuwa wanasema, ama ni Watanzania hawajaelewa kiatu kile kina thamani ya kiasi gani?
Okay, kitu ambacho watu wanashindwa kujua kwamba kile kitu train kile ni is for special for trainer. Unajua unavyosema trainer maana ni mtu ambaye mostly yuko na ana base kwa mambo ya mazoezi. So afu kitu asichokijua watu, mimi na kipa wa Yanga we very close, naweza amini kile kiatu namuuzia mimi.
Jigwi.
Ah, sasa watu hawezi kutambua hicho kitu. Alafu pili, unajua issue ambayo iko Bongo, watu wamezoea vile vitu ambavyo viko common. Ushaelewa? So as a, kulingana na uspecial na ukubwa wa kipa wa Yanga, ndio maana tukaamua kumtafutia kitu ambacho kidogo kitakuwa tofauti. Lakini upande wa bei nadhani wenyewe mmeweza kugoogle, ila si kuna bei tu ambayo bei fulani ambayo yeye kapewa na iko sawa kabisa. Na kuhusu upande wa nje, okay, ile ni kwanza kile kiatu ni kampuni ya Boss ambayo mara nyingi vile viatu vinatoka kampuni kubwa, yani kampuni kubwa ya Boss ambayo sema imeanza vilikuanza kutengeneza kule kwa mara kwanza, ile mara kwanza imeanza kutengenezwa Italy. Italy.
Italy.
Ya kutoka Italy, yani ndo makao makuu ya Boss yaliko kuhusu kile kiatu. So kuhusu the way original na the way watu wameweza kukipublish ni kwamba kile kiatu bado ni viatu ni miongoni mwa viatu ambao wanavaa watu makini. Kwa kama hujavaa viatu, ndio maana watu wengi wameshindwa, wameweza kuwa it's like they're crazy about this the way shoes zilivyokuwa, lakini kile kiatu ni very smart, ni kiatu kimoja ambacho ni very smart and it's very expensive. Unajua swala ambao kwanza kumention kwamba maybe ukiangalia kwenye mtandao nakuja kama paundi 120 mpaka 150. Anyway, ni mambo ya mitandao, lakini nadhani unaelewa kitu tunachozungumza kwamba mambo ya mitandao kwa sababu ni website tofauti tofauti. Ukigoogle mfano kama paundi, kwa mfano tutazungumzia mfano Uingereza hivyo wameweza lakini ukigoogle Italy kinakuja bei nyingine, kwa hiyo inafuatana na website unaoguga. Kwa hiyo siwezi kuidentify kabisa kwamba bei yake itakuwa bei fulani, lakini kitu ambacho nataka kuambia kile kiatu ni bonge la kiatu. It's original, very original shoes, first class kwanza. Kwa sababu ile kwanza nimepewa order mimi. Mimi kwanza mwenyewe hata idea kuleta kiatu ni kwa sina. Mimi ni text mapema kwamba bwana kama nacho hapo. So, nakumbuka kuna mtu alikuwa anafanya biashara ambaye alikuwa na delivery, alikuwa anauzia hao viatu. Kwa end of the time akawa na post zile picha zangu, kuna siku akanitag kwenye Insta yake.
Okay.
Kwenye Insta. Kwa hivyo alikuwa akaja kunitext kwamba hiki kiatu unaweza kukipata. Ya nakumbuka siku akaniambia ni alikuwa anataka size 42. Nikamwambia poa, akaniambia hivi, kama utaleta, in case you bring that shoes, leta hata pair mbili au pair moja.
Moja.
Mimi nileta pair mbili, pair hizi mbili. Moja nimemuuzia J Plizer wa J Plizer, huyu msanii wa nani? Msanii wa Zimbabwe. Yes, yeah, moja nimemuuzia J Plizer, moja kavaa yeye.
Zimbabwe kule. Okay.
Yeah.
Kumbe hizi lawama zote ambazo Jigo anapewa kumbe muhusika ni Dangote. Wewe ndio umemuuzia hichi kiatu.
Mimi nimemuuzia kile kiatu, yes.
Unavyoona vile watu wanamwataki kwamba wanasema kiatu sicho na nini, inakupa mindset gani kwa upande wako wewe kwamba kitu ambacho labda umemuuzia mteja wako like kama hukumpatia vile ilivyokuwa inatakiwa ama ni uelewa, ni kipi ambacho kinakujia kwa upande wako?
Unajua watu wote ambao wako makini especially kwenye mindset, hawa concentrate mind kwenye mavazi. Ifishaelewa. Na mtu ambaye utaishia kukiona kitu na huna elimu ya kiatu ndo wao wanaongea ongea, lakini ukimuita hapa akisema show evidence hana kitu chochote ambacho anaweza kuidentify kwenye ile swala. Lakini kile is a very quality shoes. Na hata ukimuita ambaye nimeona kama watu tofauti wame comment kwenye page kuna baadhi ya juzi alikuwa anafanya kuna baadhi ya media alikuwa anafanya interview juzi, kajaribu kuongea ongea, watu wanaona wana comment kwamba kile kiatu so fake, so ni fake, so quality, lakini sio kweli. Huyo mtu anaweza kuongea hivyo, lakini hawezi kuidentify, hawezi kutoa, hawezi kupa sababu za msingi ambazo zitakuonyesha kwamba kile kiatu kina quality gani. Lakini mimi I got that shoes and it's too expensive. Nadhani hata bei ambayo imeweza kuandikwa mtandaoni
Sio bei yenyewe ile.
sio hata bei unaweza kuandika kile kiatu kana bei kubwa zaidi ya ile pale.
Bei yake ni kiasi gani kwa mtu, kwa faida ya mtu anayetazama sasa hivi?
Kile kiatu kalipia dola 230.
Dola 200.
Yeah, like 230 ambayo inakuja almost 580,000.
Oh.
Ushaelewa? Lakini nimeona kwenye mtandao kuna mtandao umeandika kama 200,000, sio 300,000. Kile kiatu kalipia 280 na mimi nikamchaji dola yangu dola 100 kwa ajili ya kubeba hicho kiatu.
Oh.
Because I used my own pocket to get that shoes and hata kukileta on time. Yes.
Kuna pesa imemwagika kumbe.
Yani hela nyingi sana akatumia na Si anajua vitu. Alafu unajua mtu anayejua hayo na maneno mengi. Yule anajua. Yes, that's the way it was.
Pengine labda kwenye hili sasa turudi sehemu labda ambayo alikivaa kwa sababu alikuwa anaenda kwenye ofisi labda vile, ndio maana labda watu wamejaji, labda itakuwa vile kiatu cha namna gani sehemu kama ile, wakati kama mchezaji anaenda labda, kwa sababu pale sio uwanjani, kwa sehemu kama ile ni sawa kuvaa kiatu kama kile alikuwa akivaa?
Alikuwa sawa kulingana na kali yake, yes. He was right. Sasa unajua kuna watu wa bongo wa shamba sana. Unajua bongo watu ni wa shamba. Mtu anataka mtu anaenda akamia hivi na hivi. Mimi okay, mnapenda ni mtu ambaye yuko vizuri alafu yuko roki. Unajua hakuna namna ambavyo unaweza kuwa juu ya kile kitu ambacho inabidi watu wakupe thamani. Kwa sababu kilichompeleka pale sio kiatu, ushaelewa? Kilichompeleka pale sio kiatu. Ni swala lingine, lakini the way mtu alivyokuwa, lakini siwezi kummention mchezaji yote, lakini yule mtu angekuwa ndo mtu fulani pale Yanga ingekuwa kelele nyingi, lakini unaona mtu the very good mtu ambaye ni mtu wa kushukuru shukuru tu. Hana blame na mtu, hakuna mtu atasema vibaya. That's the way it is.
Kuna kipindi ambacho nilikuona we na Moses Phiri mchezaji wa Simba alikuja hapa kuchukua baadhi ya viatu pia naye. Pengine labda kwa nini watu umekuwa nao karibu sana na hao wachezaji, watu maarufu kwenye jamii, pengine hii trust umeitolea wapi Dangote? Tuibie hii siri.
Back the days mimi ni mshabiki wa mpira tu, ila sio kwa identification kwamba mimi ni mshabiki wa timu gani. Lakini kitu cha pili, I don't know, katika kupenda kwangu mpira vile nimekuwa kupitia watu nimekuwa napata connection tofauti tofauti. So Moses Phiri nadhani ndio umemwona kama nimempost. Lakini watu wengi, kuna watu wengi wanakuja wanafanya shopping zao kubwa hapa. Watu hawapendi kupostiwa hivyo. Ushaelewa? Lakini mimi nafanya biashara na watu wengi. Watu wengi, especially wachezaji, wasanii, nafanya nao biashara nyingi. Watu wengi sana nafanya nao biashara. Na sio kila mtu lazima utamposti. Mtu mwingine kumposti lazima kuwepo na agreement, kwa sababu umekuja umenisupport, umeniungisha kitu, kuna maana gani ya kuposti? Wewe umetoa hela yako na mimi nimekuungisha. Wewe ni hivyo, kwa sababu tunaishia hivyo. Yeah, nadhani hivyo.
Pengine labda Phiri labda yeye alichukua viatu vya bei gani hasa kwa watu wafahamu labda yeye kwa upande wake Phiri?
Nakumbuka that time kwa sababu nilikuwa na watu nadhani aliacha kama dola 1200, yeah. Aliacha kama dola 1200. Hakuchukua kiatu kimoja.
Pesa ndefu?
Ah, no.
Eh?
Sasa si shavuka yule babu.
Acha.
Yule shavuka sasa hivi.
Hiyo ni shopping moja akaja kufanya.
Ya shopping moja kaifanya na kaniambia mdogo wangu naomba uje nichukue kwa sababu sema ni kama ndugu yangu afu kama rafiki yangu.
Oh.
Na kupitia yeye nimepata wachezaji kibao ambao wanafanya nao biashara kupitia yeye vile vile.
Hii inaonyesha namna gani unauza vitu OG.
Kuna umeona kama juzi maana kabla Phiri nimefanya kazi na Rogers Kola.
Oh.
Kaja hapa mchezaji, lakini mshakuwa nimempost, sijampost kwa sababu ni mambo ya agreement.
Mchezaji wa Azam.
Mimi kukupost wewe ni jambo lingine. Kwa sababu hata kama ingekuwa mimi unajua kuna ile fair za mtamua kufanya makubaliano ya kibiashara, lakini kwa sababu alivyokuja amekuja kunisupport kama ndugu yake. Kwa kaja kunisupport na mimi poa na mimi naisha pale, lakini hata swala la kumpost mtu lazima umuombe. Bro, naweza nikapost au hivi unafanya shopping sawa. Kwa sababu kuna wasanii wengine, kuna watu wakija hapo wakubwa wanataka hataki rekodiwa, hataki kufanya chochote chochote.
Kamera.
Na lazima nifuate kwa sababu mimi nataka kufanya biashara, mimi ni mfanya biashara, yes. Yeah.
Pengine sasa labda unajua mtaani kuna ushindani pia Simba na Yanga zile upo sana vile. Na pengine labda nataka watu wafahamu hivi kati ya wachezaji wa Simba na Yanga wapi ambao unaona kabisa hapo akijaga anaacha mtonyo mrefu sana?
Ah, ila kwa basically nadhani wachezaji wa Simba zaidi wamekuwa zaidi.
Kwa upande wako wewe.
Watu wengi kidogo wa Simba wamekuwa wengi. Maana ukitaka kuona tofauti nakwambiaje, Azam umeona nimefanya kazi naye na Kola. Simba Phiri.
Yeah.
Yanga
Djigui.
ndio hivyo. Maanake mimi sio mtu ambaye niko base, lakini mtu ambaye najaribu kuzipenda tu timu zangu zote. Na support watu wote. Mimi siangalia ikiwa mechi ya Yanga naenda. Simba naenda. Yaani mechi zote naenda kwa sababu mimi napenda mshabiki wa mpira.
Mzalendo.
Na pia mimi mzalendo, yes. Mimi sina ile sana ile unajua. Yes.
Pengine sasa labda neno lako labda kwa wachezaji wa Tanzania ambao labda watamani wenyewe kuvaa vitu original, vitu vikali kama hivyo, ili kuondoa hizi misunderstanding ambazo zilikuwa zinatokea, unashauri lipi labda?
Kitu ambacho nataka kujua kwamba kitu ambacho ningependa kuwashauri kwamba vitu vizuri vipo na vibaya vipo. Katika watu walio smart na wahovyo pia wapo. Kwa hiyo sisi ambao tunauza, tunaamini tunauza vitu ambavyo viko vitu kidogo vyenye standard na quality nzuri, na pia kuna watu ambao wanauza vitu ambao sio quality nzuri. Lakini siwezi kuonekana msafi kwa kuwachafua wale ambao wanauza vitu ambavyo sio vizuri. Ila kwamba tu watu zaidi inabidi mtu upate elimu zaidi ya kwa kile unachokitaka, especially upande wa mavazi. Mavazi inawezekana ni outfit au kwa viatu hivyo, vitu tofauti. Ukiwa na elimu yote kuhusu hicho kitu haiwezi kukusumbua. Hautatumia nguvu nyingi kupata kile kitu unachokitaka, lakini end of the day utaipata kiurahisi kwa sababu elimu unayo ya kitu unachokitaka. Yaani sana mwandishi wa habari na kuhusu media, masuala ya social media, wewe unaweza zaidi kuliko mimi. Mimi ukiniambia kuhusu viatu nitakuelekeza vizuri. Kwa that's the way it is. Nadhani elimu kuhusu namna mavazi, namna yani elimu kuhusu Vitu bora, yani standard ya uimara wa vitu inaweza kuwa nzuri kuliko kuanza kurushana maneno ya vitu mara original mara fake mara hivi. But what I know, Royal Shoes is all about quality shoes, man.
Nakubali.